Okay, welcome again to another session. The session of today is about Form 3 class. We are going to deal with current electricity as the topic. We are going to see it in detail or in depth. First of all, we are supposed to know what is current electricity. Once we talk about current electricity, by definition, say that is the rate of flow of charge past from one point or a region. Kutoka hapo sasa tuna naomba tuendelee kabisa tuiangalie kiundani ambao topic yetu inahusu umeme unaotiririka. Kwa cha kwanza lazima tujue what is current electricity. Once we talk about current electricity, current electricity, current electricity. By definition, we say that if the rate of flow of charge, if the rate of flow of charge are passed from one point to another. Au unaweza kusema kwamba is the rate of flow of charge or is the rate of amount of charge passing from one point to another point, bado unakuwa uko sahihi. Kumbe tunapokuwa tunazungumzia current electricity, maana tunaangalia umeme unao flow. Je, umeme unao flow maana yake nini? Umeme unao flow ni kile kiasi cha charge ambacho kinakuwa kinasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ndani ya muda fulani. For example, assume this is point X, this is point Y. Sasa umeme ambao ume produced hapa, sasa huu umeme unakuja huku kwenye point Y. Sasa kile kiasi cha umeme ambacho kinabebwa au ambacho kinasafiri kutoka hapa kuja hapa, si tunaita amount of charge. Lakini kutoka hapa hadi hapa ule umeme umetumia muda fulani. Maana yake ulikuwa unasafiri kutoka hapa kuja hapa, ulikuwa unatiririka kutoka hapa kuja hapa, umetumia muda fulani. Kwa kumbe sasa tunasemaje? Tukichukua amount of charge iliyosafiri kutoka point X to point Y, tukagawanya na muda wake, that we call current electricity. We call current electricity. Tukitoka hapo sasa tunasema kitu kimoja, tunasema kwamba generally it is measured by ammeter. Kumbe sasa current alama yake inaonyesha current electricity ni sawa sawa na I hivi. It is measured by ammeter. Measured by ammeter as the instrument. Kumbe kifaa ambacho kinatumika kupima current tunaita ni ammeter. Sasa kutoka hapo naomba tukaangalie mathematically. Mathematically. When you talk about mathematically, maana yake tunaenda kuangalia formula ambayo tunaitoa kwenye definition. Kwa tunaanza sasa, kwa kuwa tumeshajua the symbol which represent current is I. Kwa kumbe sasa tunaandika current electricity or current which is I. This is equal to, tumeambiwa hapa is the rate of flow of charge. Ukiona tu mtu amesema rate of flow of charge, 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 maana yake nini? Rate, unapokuwa ukiona tu neno rate, rate means that something over time. But what is our something? Our something here is charge. Kwa kumbe sasa kutoka hapo tunafanyaje? Tunasema kumbe badala ya kuandika current here tunaandika I. Kwa hiyo sisi tunaandika I ni sawa sana rate of flow of charge. But once you say rate means that something of time. Ni kitu, ukiona tu neno rate maana yake ni kitu fulani juu ya muda. Juu ya nini? Juu ya muda. Lakini something yetu hapa nini? Something yetu sisi hapa itakuwa ni charge. Itakuwa ni charge. Kwa hiyo badala ya kuandika something without charge. Kwa itakuwa I itakuja iwe ni charge, charge, charge. Kwa hiyo itakuwa ni charge. Kwa hiyo tunasema ni charge then we divide by I. Baada ya hapo tunafanyaje? Haya, lakini tunajua siku zote alama inayoonyesha charge ni Q. Kwa hiyo tunaandika Q. Alama inayoonyesha time ni T hivi. Kwa hiyo tunasema sasa I ni sawa sawa na Q then divide by T. Kwa hii hapa ndio itakuwa ni general formula ambayo tutakuwa tunatumia sisi kutafuta current. Sorry, here is, as I said that the definition of current is the rate of flow of charge. Pass. This is, sorry, this is pass. No, this is pass. This way, pass from one point to another. That is.
So apart from here, tayari tumeshajua sasa formula ya kutafuta current. Kwamba kumbe ukiulizwa current hapo kapewa amount of charge au quantity of charge, maana yake tunasema tunachukua G au Q then divide by T, ambayo inakuwa inamaanisha amount of charge or quantity of charge or charges over time. Then let us see the SI unit of current. The SI unit of current is ampere. Is ampere ambayo tunasemaga A kwa kifupi hivi. Kwa hiki ndo kizio cha kimataifa cha umeme tunaita ni ampere. Then tukitoka hapo sasa twende tukaangalia kitu kingine kinachoitwa electric potential difference. Electric potential difference ambao hapa tunaitaka ni potential difference ambao kwa kifupi tunaita PD. Let us now electric potential difference, or sometimes we call electric pressure. Electric pressure. Tunapokuwa tunasema electric potential, maana yake ni ile nguvu inayobeba sasa umeme, tunaita electric potential difference. Lakini electric maana yake electricity. Kumbe tunachoenda kuangalia ni ile nguvu inayobeba umeme kwenye either kwenye source of kwenye power supply, for example can be a dry cell. Kumbe ile nguvu inayobeba umeme tunaita ni potential difference. Sasa kitendo cha hiyo nguvu kubeba umeme kutoka pointi moja, for example X, kwenda pointi nyingine Y, sisi manake ikifanikisha tu kwamba huo umeme ukisafiri ukatoka hapa hadi hapa, manake tayari potential difference atakuwa amefanya kazi. Kwa manake tunasema that is the work done. Na kitendo ukisema tu work done, manake ni ile hali ya ukamilifu wa kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Kwa hiyo kama sisi potential difference akifanikisha tu kubeba amount of charge from this point to this point, manake tunasema tayari ni work done. Kwa tunachoenda kufanya sasa, by definition we say that when you talk about electric potential difference, electric potential difference kwa definition yake, kwa maana yake sasa tunasemaje? Kwa maana yake tunasema kwamba is a work done. Is a work done. Is a work done per unit or per unit charge. Moving per unit charge, moving in from one point or moving in electric charge, we can say moving in electric charge from one point to another in electric field or electric circuit, electric field. Hii inakuwa inamaanisha nini? Kwamba tunapokuwa tunazungumzia electrical potential difference ambayo ni PD hii hapa, au voltage, wakati mwingine tunaita voltage au potential difference, kwamba tunasema is a work done. Kumbe sasa huyu jamaa akimaliza kuhamisha umeme ambao ni amount of charge kutoka hapa kuja hapa, tayari kazi inakuwa imefanyika. Ameifanya nani? Potential difference. Kwa kumbe tunapokuwa tunasema potential difference, maana yake is a work done per unit charge moving in electric charge from one point to another. Kumbe kile kitendo cha ukamilifu wa kiasi cha umeme au kiasi cha charge kinachokuwa kinasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambao ndo tunapata electric current. Tukichukua work done tukagawanya na kile kiasi cha charge ambacho kinasafirishwa, tunaenda kupata kitu kinachoitwa electric potential difference. Sasa kutoka hapo tunaenda kuangalia mathematically. Mathematically. Once you talk about mathematically, maana yake nini? Tunapokuwa tunazungumzia mathematically, maana yake hapa tunaenda kuangalia au kuderive formula. Why you can obtain that formula? Formula tunaitoa kutoka kwenye definition yetu tuliyoiandika. Kwa hiyo tunasemaje sasa? Baada ya kuandika electric potential difference tunaandika PD. Kwa sasa itakuwa PD ambayo inakuwa inamaanisha electric potential difference au electric pressure. Ni sawa sana we take, amesema is a work done per unit charge. Kumbe tunachukua is a work done. Is the work done tunagawanya na is the work done per. Maana yake tunachukua work done tunagawanya na Charge. This one. Lakini work done symbol yake ni W. Lakini charge symbol yake ni Q hivi. Baada then you say P D means electric potential difference. Instead of writing work done, we write W only. So W, then you divide by amount of charge or Q. So this is the general formula for determining the electric potential difference. Or sometimes here, sometimes this PD we can call voltage. Let us see now the SI unit of potential difference of voltage. The SI unit of the System International Unit, kizio cha kimataifa cha electric potential. Electric potential difference is a volts, ambayo ni V hii hapa. Kwa hii hapa au hiki hapa ndo kizio cha kimataifa cha kupima electric potential. Kutoka hapo naomba tukaangalie the instruments which used to measure the electric potential difference. Potential difference is measured by voltmeter. Voltmeter. Kumbe kifaa ambacho kinatumika kupima potential difference, maanake nguvu inayobeba umeme kwenye circuit tunaita voltmeter. Tunaita we call voltmeter. So apart from the instrument which used to measure the potential difference which we call voltmeter. Kwa kwenye mtihani watakuuliza what is the potential difference au what is electric potential? Akikuuliza hivyo wewe usichanganye, mwambie is a work done per unit charge. Ni ile kiasi cha uwezekanaji wa kazi ambayo imefanyika au ni ule ukamilifu wa kazi. Tunagawanya na kiasi au kazi ilikuwa inabeba nini? Ilikuwa inabeba charge. Kwa hiyo tukichukua work done tukagawanya na charge au amount of charge, then you are going to get a thing which is known as electric potential difference. Then apart from that, let us see what is electromotive force. Electromotive force, which is, it is the abbreviation, kwa kifupisho chake tunaita EMF. Ukiona mtu amekuuliza what is electromotive force, mwambie electromotive force is the maximum voltage au is a maximum potential difference, is a maximum potential difference, potential difference a crossing of the cell terminal of a cell terminals when there is no flow of current, when there is no flow of current. Kumbe tunaweza kuwa tunazungumzia electromotive force, maana tunasema hii ni nguvu ambayo inakuwa inapatikana kwenye dry cell. We know that dry cell huwa inakuwa na terminal mbili, ina positive terminal na negative terminal. Kumbe nguvu ambayo inakuwa inapatikana kwenye dry cell, kwa mfano, assume this is a dry cell. Tumeweka hapa dry cell yetu sisi hii. This is a dry cell. Huu upande kwenye kichwa tunaitaga positive, this side is negative. Je, unahisi kuna nguvu gani ambayo inakuwa inapatikana kabla ya hatuja connect umeme kwenye dry cell? Nguvu inayopatikana kwenye voltage inayopatikana kwenye dry cell ambayo ina positive terminal na negative terminal tunaita electromotive force. Lakini tukiconnect tu tayari nyaya umeme ukaanza kuflow, hatuiti tena electromotive force, we call the potential difference au electric potential difference. Kwa kumbe sasa tunapokuwa tunasema electromotive force, maana yake hiyo ni voltage au ni potential difference, lakini yenyewe inakwenda kupatikana kwenye terminal humu na humu kwenye terminal, negative and positive terminal. Lakini hapa nikasema acrossing the cell terminals when there is no, ikiwa endapo hakuna umeme wowote unao flow kwenye nini, kwenye dry cell. So that we call electromotive force. Kumbe ikwambia electromotive force, mwambie ni ile force au potential difference inayopatikana kwenye dry cell. Inapatikana upande gani? Kwenye terminal peke yake. Lakini sasa pale ambapo unakuwa umeme haujaanza kuflow ndani ya dry cell Umeme tu ukianza kuflow, hatuiti tena electromotive force, tunaita ni potential difference au electric potential. Kutoka hapo naomba tuangalie the SI unit of electromotive force. The SI unit of electromotive force is volts. Is volts ambayo ni V. Kumbe huyu hapa na potential difference yote ni sawa. Lakini sasa tofauti yake ni moja, kwamba potential difference yeye anapatikana baada ya umeme kuanza kucirculate kwenye circuit. Maana yake inamaanisha baada ya kuconnect wire, kuconnect nyaya hapa, ukiconnect umeme ukaanza kuflow, maana yake hiyo nguvu ambayo ina exist pale sio electromotive force tena, tunaita ni potential difference. Lakini kama huja connect, umeme haujaanza kuflow ndani ya circuit au ndani ya dry cell, tunasema kwamba force ambayo inakuwepo inakuwa ni electromotive force. Kwa sasa kwa kuwa zote ni force, potential difference ni voltage ambayo ni force, driving force. Na huyu hapa naye ni force. Kumbe the SI unit of it is the same. Kwa ndio maana nimesema kwamba the SI unit of electromotive force is volt. But the SI unit of electric potential difference is volt, the same applied. Let us proceed. Baada ya kuona kizio, the System International Unit, baada ya kuona kizio cha kimataifa cha electromotive force ambayo ni volts, kumbe sasa hata kifaa ambacho kinatumika kupima electromotive force ni tunaita ni voltmeter, the same applied. Sasa kutoka hapo, naomba tukaangalie kitu kinachoitwa Ohm's law. Ohm's law. Ohm's law state that hapa wako kuna state nyingi sana, lakini kuna common words ambazo natakiwa uzijue. Mimi naweza nikasema kwamba the voltage between two points in a conductor. Ohm's law state that the voltage au the potential difference, the voltage between two points in a conductor or wire in a conductor is directly proportional is directly proportional to the current flowing in the conductor, in the conductor, hivi, in the conductor. When other physical properties remain constant. Kwa unaweza ukaongeza au unaweza ukaishia tu hapa, no problem. Hivi. Hapa zipo state nyingi mno, lakini kitu kikubwa ambacho nasikia watu wengine wanaanzaga at a constant temperature, the voltage between the two points in a conductor is directly proportional to the current flowing in the conductor. Bado uko sawa. Haya, sasa hapa hii inaelezea nini? Sasa jamaa ambaye alikuwa anajiita George Ohms alijaribu kutoa sheria yake kwamba kwenye kila circuit yoyote lazima iwe na vitu vitatu. Cha kwanza lazima iwe na voltage. Voltage tumesema ni driving force, ni nguvu inayozungusha umeme kwenye circuit. Lakini kitu cha pili lazima kuwe na umeme mwenyewe ambao unazungushwa na voltage. Lakini cha tatu lazima kuwe na ukinzani, ambao kazi ya ukinzani unazuia ule umeme uliozidi, labda usiweze kuharibu vifaa ambavyo vinapatikana kwenye circuits. Kwa sasa kutokana na hiyo hali ya kuweza kurelate vyote hivyo vitu vitatu, ndio maana huyu jamaa alienda kuconclude sasa sheria ambayo aliita ni Ohm's law. Yeye alikuwa anaitwa George Ohms. Kwa hilo ni sheria muhimu sana katika maisha yako ya kifizikia. Maana watakuuliza muda wote state the Ohm's law. Akikwambia state the Ohm's law, mwambie kwamba the voltage between two points in a conductor is directly proportional to the current flowing in the conductor. Kwamba nguvu ambayo inakuwa inapatikana kwenye conductor point mbili. Kwa mfano, this is the conductor, tuseme this is the conductor au circuit. Kwamba nguvu ambayo itakuwa inabeba umeme kutoka hapa kuja hapa ni lazima iwe sawa sawa na ule umeme ambao tunautengeneza mle ndani ambao unapita kwenye hiyo conductor. Kwa mfano, wewe una kilo 20, halafu akapatikana tena mtoto mdogo ana kilo 2. Je, kuna uwezekano wa kubeba? Hapana. Kumbe kusudi ya kubeba vizuri, hakikisha kwamba lazima masi yako wewe na masi ya yule mtoto inafanana au inalingana. Kama wewe ikiwa kubwa, basi na mtoto iwe kubwa. Kama yako ikiwa ndogo, basi na mtoto iwe ndogo. Maana yake zilingane. Ndio maana tunasema kwamba kiasi cha voltage ambayo inatakiwa kibebe umeme Kwenye conductor yoyote lazima kiwe kinalingana na ule umeme ambao ume produced kwenye hiyo circuit. Ndio maana tukasema when voltage increase, also the current do what? Increase. Kwa kumbe sasa tunaenda kuimprove hii formula. Kwa tunasema na au hii state tunasema mathematically. Mathematically. Once we talk about mathematically, maana yake tunaanza the voltage. Kwa hiyo tunaanza kusema voltage between two points in a conductor is directly proportional. Sign for direct proportional inakuwa hivi. Is direct proportional to the current flowing. Direct proportional to the current flowing. How we know the symbol which represents voltage is V. Kwa tunaandika V is direct proportional to current ambayo ni I. Baada hapo tunasema we are going to remove this proportionality sign. Tukitoa hii proportionality sign tuna introduce equal sign with K. Kwa ukifika hapo namwandikia remove proportionality sign, proportionality sign. Tukiremove proportionality sign inakuwaje? Inakuwa V. Ukisema tu remove proportionality sign, ukimwambia tu kwamba tunatoa hii proportionality sign, tuna introduce equal sign with K. Tuna introduce equal sign ikiwa na K, lakini mbele yake kuna current. But K is constant. K is what? Constant. Kwa hiyo tunaandikia but K is a constant. Je, constant ni nini kwenye kila circuit? Kwamba constant kwenye kila circuit waga tunaitaga resistance. Kumbe constant yoyote, circuit yoyote lazima iwe na constant ambayo tunaita resistance. Kumbe sasa K itakuja iwe ni R ambayo sisi tunaita resistance. Resistance. Kumbe sasa baada ya hapo tunafanya na tunataka nini? Kumbe tukifika hapa tunachukua sasa palipo na K tunaweka R. Kwa kumbe itakuwa V ni sawa sawa na R then I. So this we call the formula which verifies the Ohm's law. Kwa hiyo tulisema kwamba huyu Ohm's law aliverify kwa sababu gani? Kwa sababu aliweza kuunganisha voltage, resistance pamoja na current. Okay, let us see now the graph which verified by Ohm's law. Graph verified by Ohm's law au by George Ohms. Graph yake hii ilikuwa ni current against au voltage against current. This side is V, this side is current. Hivi tunaenda kuangalia graph ambayo ili verified na George Ohms. Kuverify maana yake ni kuonyesha ule uhalisia wa Ohm's law. Na hapa kikubwa ambacho tunaenda kuangalia ni slope yake. So je, slope ya graph ambayo ili verified by George Ohms inamaanisha nini? Jamani, slope ambayo inaonyesha au slope kutoka kwenye graph aliyo verify Ohm's law inaonyesha constant ambayo ni resistance. Kwa maana yake tunasemaje sasa? Tunasema kwamba the nature of the graph verified by Ohm's law kwake ni straight line passing through the origin. Kwake inapita hapa katikati, hapa mwanzoni hapa kwenye 0,0. Kwa hiyo the nature of the graph is a straight line passing through the origin. Lakini kutoka hapa sasa kivipi tunaweza tukapata slope? Tukiassume kwamba hapa tuna I wa kwanza, hapa tuna I wa pili. Here we have V1, here we have V2. Tukitafuta change maana tunapata change of V. Lakini hapa tunapata change of current. Then from slope tunafanyaje sasa? Tunasema from slope, the value for slope is here is equal to, tunasema ni change of y over change of x. Lakini sisi kwenye y kuna v. Kwa itakuwa we take change of v then you divide by change of current. Baada ya hapo tunafanyaje? But once you say change of v, change of current, manake tunachukua v wa pili kutoa v wa kwanza, current wa pili kutoa current wa kwanza. Ambapo tukitoa tunapata ile ile V, ile ile current. Kumbe sasa slope M ni sasa uchukue V over current. Sasa kutoka hapo tunafanyaje? But if you remember from Ohm's law ambayo ilikuwa inasema formula yake ya Ohm's law inasema V is equal to I R R. Tukigawanya ili kusudi tuifanane, tunataka kuifananisha hii hapa ya kwetu tuifananishe hapa. Maana ili kusudi huyu afanane hapa. Maana tunagawanya kwa current, tunagawanya kwa current. Current na current wanaisha. Kwa hiyo tunabakiwa na R ni sawa sawa na V over current. Kumbe sasa palipo na V hapa tunachukua huyu R tunaweka hapa. Kwa maana yake sisi tutamweka huyu R hapo. Kwa kumbe itakuwa slope M Hii hapa itakuwa ni sawa sana. Badala ya kuandika V over I, tutaweka ni sawa sana R. Kwa itakuwa ni R. Kumbe sasa the slope of a graph verified by Ohm's law represent a constant, which is what? Resistance. Kwa na conclude nasema the slope, therefore na conclude, therefore the slope verified, the slope of the graph, let's say the slope of the graph, the slope of the graph, the graph verified by Ohm's, verified by George Ohm's, George Ohm's, representing resistance, which is R. Kumbe slope ya graph ambayo will be verified by George Ohm's inawakilisha resistance. Kwa atakuuliza kwenye mtihani, what is the physical meaning of the graph verified by George Ohm's? Utamwambia the physical meaning, akisema physical meaning maana yake ni slope. So the physical meaning verified by George Ohm's represent resistance. Sasa kutoka hapo naomba tukaangalia limitation of Ohm's law. Once we talk about limitation, manake je, hii law haitumiki wapi? Cha kwanza, haiwezi kutumika kwenye semiconductor materials. First of all, do not use any semiconductor material. Semiconductor material. For example, diode and transistor. Hatua ya kwanza, limitation, ambapo sasa Ohm's law hawezi kutumika. Tunaanza, Ohm's law hawezi kutumika kwenye semiconductor material. Kwa sababu gani? Tunajua siku zote kwamba semiconductor material sifa mojawapo kwamba they have negative temperature coefficients. Kama ina negative temperature coefficient maana yake nini? Kumbe once the temperature increase, tend to decrease the resistance. Lakini sisi according to Ohm's law kwamba at constant temperature the voltage inakuwa direct proportion to current. Lakini sisi hapo kwenye semiconductor kwamba temperature ikiwa inaongezeka inamharibu resistance. Lakini sisi kwamba voltage ikiwa inaongezeka maana yake na current inaongezeka na resistance inaongezeka. Lakini kwenye semiconductor once the temperature increases to the semiconductor material, tend to decrease the resistance of the material. Kumbe maana yake hii inakuwa ni vice versa. Kwa kumbe Ohm's law hatumiki kwenye semiconductor material. Lakini cha pili, do not use in electrolyte. Electrolyte. Why? Kwa mfano kama sulfuric acid, ile inakuwa ni acid na inakuwa na charges. Kwa maana yake Ohm's law hawezi akatumika pale. Tunataka tu raise temperature ili kusudi tuongeze current. Tuna raise temperature ili kusudi tuongeze current. Lakini kama kwa sababu ya huyu Ohm's law, yeye anasema at constant temperature, maana yake temperature haitakiwi kuongezeke wala ipungue. Temperature inabaki pale pale. Kwa once you raise the temperature, mean that tayari Ohm's law anakataa kutumika pale. Then tukitoka hapo sasa, naomba tukaangalie a factor affecting the resistance of the material. Factors affect the resistance of the material. Resistance of the material. Of the material. Hapa tunaenda kuangalia vitu ambavyo vinakuza ukinzani au vinapunguza ukinzani kwenye material au conductor yoyote. Here we have four resistance, we have four factors affecting the resistance of a material. Okay, now let us see the factor affecting the resistance of material. Generally, we have four factors. The first one we call the length of a conductor. Length of a conductor or of a material. Hapa nitaanza kila moja naielezea. Tunaanza length of a conductor, how? Urefu wa conductor yako kwa mfano kama nyaya ina affect vipi ukinzani wa hiyo conductor? Tunasema kwamba once the length of the conductor increase, cause the resistance of the material increase. Once we can say, au tuseme length of a conductor increase cause the resistance increasing. Cause the resistance increase and vice versa, and vice versa. Akisema and vice versa maana yake nini? Kumbe Urefu wa nyaya ukiwa unaongezeka, tunasababisha kukuza pia ukinzani. Na kama akisema vice versa, maana yake nini? Waya tukiupunguza, maana yake na resistance yanapungua. Kwa sasa mathematically tunasema length resistance is direct proportion to length of a conductor. Call this one to be the first equation. Tunaenda kuangalia factor ya pili. Factor ya pili nasema kwamba factor ya pili ni temperature. We write here temperature, ambayo ni tunaita kama ni theta. Kwa tunasemaje? Tunasema once the temperature increase, cause as the resistance of material increase. Once temperature increase, cause resistance to increase. Resistance are to increase. Jamani, temperature inapokuwa inaongezeka inasababisha pia na ukinzani uongezeke. Kwa mfano, assume kwamba una pikipiki. Pikipiki hiyo asubuhi ni ya baridi. Ukipiga hii self, sehemu ya kuwashia hii self, manake haitaweza kuwaka vizuri. Lakini ukiiendesha muda mwingi ile pikipiki inachemka. Sasa ikichemka maana yake temperature imeongezeka. Kwa maana yake utakuwa unashangaa ukiongeza tu kidogo hivi, maana yake yenyewe inakubali kwenda, kama ikubali kwenda maana yake na ukinzani unakuwa ni mkubwa pia. Kumbe temperature inapokuwa inaongezeka kwenye kifaa chochote ambacho kinatumia umeme, maana yake kinasababisha na umeme uongezeke. Sasa umeme ukiongezeka, maana yake na voltage lazima uongezeke kwa sababu ya kubeba huo umeme ulioongezeka. Lakini sasa voltage ikiongezeka na umeme ukiongezeka, tunategemea na ukinzani lazima uongezeke kwa ajili ya kuzuia umeme uliozidi, unaweza ukasababisha matatizo mengine kwenye circuit. Kwa mathematically tunasema sasa kwamba R inakuwa ni direct proportional kwa temperature. We can call it to be the second equation. Lakini twende kuangalia factor ya tatu. Factor ya tatu tunasema ni cross sectional area. Cross section area. Tunasema kwamba siku zote nyaya ambazo zinakuwa na small area zinakuwa na high resistance. For example, nichrome. Nichrome ukiangalia ni area ndogo sana, lakini ukinzani wake ni mkubwa wa kuzuia umeme. Kwa hiyo tunasema sasa kwamba once the resistance increase, once resistance increase au cross section area increase, once resistance increase, cause the cross section area to decrease and vice versa, and vice versa. Kwamba ukinzani unapokuwa unaongezeka unasababisha area ya kitu ipungue au area ya nyaya ipungue. Na pale ambapo cross section area ikiwa ndogo, maana yake ukinzani ni mkubwa. Lakini kama area ikiwa inaongezeka, maana yake ukinzani unaenda unapungua. Ndio maana yake. Kwa kumbe akikwambia uielezee how cross sectional area affect the resistance of the material, mwambie kwamba cross sectional area affects the resistance of the material once au when. Once the cross sectional area increase, causes the resistance to decrease. And once the resistance increase, causes the cross section area to decrease. Kwa maana yake inakuwa ni vice versa. Kwa ndo tunasema sasa mathematically tunasema resistance anakuwa ni inversely proportional to cross section area. Kwa sababu gani? Huyu akiongezeka huyu anapungua. Huyu akiongezeka huyu anapungua. Kwa hii tunaleta kuwa ni third equation. Lakini twende tukaangalia factor ya mwisho. Factor ya mwisho tunasema the nature of the material. The nature of the material. When we talk about the nature of the material, tukiwa tunazungumzia nature of the material, maana hapa tunaenda kuangalia je, hiyo conductor imetengenezwa material aina gani? For example, nichrome have higher resistance than copper wire. Nichrome has high resistance than copper wire. Inategemea tuna material ambayo yametengeneza hiyo conductor, kwa mfano kama wire. Kwa hiyo tunasema for example here, nichrome have or has high resistance than copper wire, that is. Now let us combine these three equations.
Tunaenda kuunganisha hizi equation, equation ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo tunaanza. Equation ya kwanza ilikuwa inasema R is direct proportional to length of a conductor. Ya pili ikasema R is equal to direct proportional to theta, lakini hii ikasema R direct proportional to 1 over current. Kwa hiyo tuchukue huyu, tuchukue na huyu. Basi, natosha. Kwa hiyo tukichukua huyu maana yake tunachukua resistance, resistance. Kwa hiyo tunachukua R moja. Tukichukua R moja inakuwaje? Tukichukua R moja, tukichukua R moja. Tukichukua R moja hivi, baadaye kinachofuata ni alama yetu direct proportion. Baada hapo tunachukua L, then tunazidisha na 1 over current. Anakuwa 1 over current. Baada ya hapo tunaweka chini ya moja, tuna huyu mara huyu tunapata L. Sasa itakuwa R itakuwa ni direct proportional to L over current. Baada ya hapo tunaenda ku remove this proportionality sign. Tukiremove hii direct proportionality sign, tuna introduce constant au equal sign with K. Kwa sasa tunasema remove this proportionality sign. Ukiremove utapata R ni sawa sawa na una introduce. Ukitaka kuitoa hii jamani, una introduce equal sign ikiwa na K. Lakini R over R area. Baada ya hapo huyo hapa K. K is constant, which is called, tunaita ni resistivity. Resistivity. So, kumbe sasa palipo na K tunaandika resistivity. Na alama ya resistivity is look like this. Hii ndo resistivity. Kwa kumbe sasa palipo na K tunachukua hiyo alama tunaiandika hapo hapo. Kwa kumbe sasa itakuwa R itakuja iwe ni sawa sawa. Baada ya kuandika K tunaandika resistivity hivi. Baada ya hapo tunaandika L over A. Baada ya hapo sisi tunaenda ku make the subject resistivity. Then from here tunaenda ku make huyu hapa ambaye resistivity. Kwa hiyo kusudi tu make tunaandika R ni sawa sawa na resistivity R L over huyu hapa. Baada ya hapo tunafanyaje? Tunaweka moja then tuna cross multiplication. Kwa itakuwa resistivity L ni sawa sawa na A R. Baada hapo tunagawanya kwa L, tunagawanya kwa L. Kwa L na L wanaisha. Kwa tunabakiwa resistivity is equal to A R over L. Kwa hii hapa ndio inakuwa general formula for determining the resistivity. Sasa utakuuliza what is resistivity? Kumbe hii hapa tunaita resistivity. A we call cross sectional area. This R is resistance and L tunaita ni length of a conductor. Hakutoka hapo sasa atakuuliza what is resistivity? Resistivity. Akikuuliza resistivity mwambie is the ability of the material to oppose the flow of current. Is ability of a conductor of a materials to oppose as the flow of current. Oppose the flow of current. Kumbe sasa resistivity ni ule uwezo wa material yoyote kuzuia flow of current kwa 100% au kwa asilimia kubwa kwenye conductor yoyote. So the ability of the material to oppose the flow of current we call resistivity. Then kutoka hapo sasa naomba tuangalie the SI unit of resistivity. Unit of resistivity. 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 Kizio cha kimataifa cha resistivity. Huyu hapa ni meter square, huyu hapa ni ohms, huyu hapa ni mita. Kwa meter square na meter square na mita anakatika na meter square, kwa hiyo mtabakiza meter ohms. Kumbe kizio cha kimataifa cha uwezo wa material kuoppose the flow of current tunaita ni ohms a ohms meter. Kutoka hapo naomba tuangalie kitu kingine kinachoitwa conductance. Okay, let us see another thing which we call a conductance. Conductance, which it is symbol is G. Tunapokuwa tunasema conductance, conductance maana yake ni tunasema is the reciprocal of resistance. Is a reciprocal of resistance. Is a reciprocal of resistance. Haya, kwa formula yake itakuwa sasa G ni sawasawa na reciprocal. Reciprocal maana yake ni 1 over. Kwa itakuwa 1 over resistance hivi. Hii ndio general formula yake. The SI unit of conductance. Jamani, conductance ni G hii hapa. Tumesema reciprocal. Reciprocal maana yake ni 1 over. Kwa the SI unit, the SI Unit is we call Siemens S. That is the SI unit of conductance. Then apart from conductance, let us see conductivity. Conductivity. Sasa tunapokuwa tunasema conductivity. Conductivity ni nini? Tunapokuwa tunazungumzia conductivity, maana is a reciprocal of resistivity. Is a resistivity is a reciprocal. Is a reciprocal of resistivity. Resistivity. Ambao sasa mathematically tunaipataje? Tunasema kwamba conductivity, which is C, ni sawa sana, akisema reciprocal of resistivity maana itakuwa 1 over resistivity. The SI unit is a Siemens per meter. So this is the general formula for determining the conductivity of a material. The SI unit is a Siemens per meter. Siemens per meter. Ambao sasa kifupisho chake tunaweza tukaandika ni sawa sana mtu aliyesema the SI unit itakuwa S over meter. So thank you for watching.
Maybach music.
Can anybody out there hear me?